CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kuna watu wafurahie ujumbe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, ambaye siku nyingine si vizuri ukaribishwe wewe kwa sababu hapa naona kama unataka kugombea wenyekiti wangu. Umeichambua ilani mpaka nikapata wasiwasi mwakani kwamba anakuja kuchukua kiti. Lakini hongera sana. Ndio faida ya kuwachakua makada kuwa marasi. CCM oye! Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini, mimi ndugu zangu naitwa Yusuf Nanila. Vyeo vyangu nikitaja hapa semina itafanyika. Na cheo cha mwisho hicho hamtaweza kukichukua, vingine mtachukua, hicho kingine hamtachukua. Njewele amekaa hapa mpaka ameshindwa kuchukua na ameondoka na akakiacha. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara na ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwenye mkoa hapa nilipo sasa hivi ndio namsaidia Mheshimiwa Samia upande wa chama. Hiki mnachokifanya hapa tumekipitisha kwenye halmashauri kuu. Kipo katika ilani zaidi ya mara 80 na kitu. Imetajwa ushirika, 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 ushirika. Mimi mikutano hii najivunia sana kwa sababu kwanza inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie washiriki, mjione muko na amani, usalama na furaha kwa sababu mnajadili jambo la mwenye duka ambaye ndo mimi hapa. CCM oye. Ninyi ni wauza duka langu. Kwenda mwambia Mheshimiwa Samia kwamba na leo nilikuwa na uza duka letu kiongozwa na Mheshimiwa Waziri, wakijadili mambo ambayo tumeyataja katika kurasa 303 ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo tunaenda nayo kwa wananchi. Lakini kwa nini imetajwa ilani na ushirika? Niwaambie, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba bila ushirika ukombozi wa Mtanzania mnyonge zaidi ya 90% hauwezi kupatikana. Kwa hiyo muone umuhimu wa huu mkutano ambao nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Tume ya Ushirika kuandaa jambo hili ambalo mnatoka hapa mkiwa tayari kamili kwenda kutekeleza ilani baada ya mafunzo. Kwa nini tunategemea? Sisi wanasiasa au viongozi wa kisiasa ambao tunaomba ridhaa kwa wananchi, tunasema kwamba wapiga kura wengi asilimia zaidi ya 90 au 95 ni wale ambao wako kijijini ambao mnawahudumia ninyi watu wa ushirika. Kweli uongo? Kuna maafisa ushirika hapa leo nimefurahi sana wa ngazi za wilaya ambao ndio wasimamizi wakuu wa vyama vya ushirika vya msingi wakisaidiana na mrajisi msaidizi kwa vyama vikuu. Mheshimiwa Waziri, mimi nianze na hoja za maafisa ushirika. Na kwanza niwaambie maafisa ushirika na warajisi, Chama cha Mapinduzi kila hatua mnayofanya tunafuatilia. Mheshimiwa Waziri, juzi tulikuwa na ziara katibu mkuu, tumemaliza jana, tumeenda kumkabidhi kule Ruvuma. Wale ambao mlikuwa kwenye wilaya za mkoa wa Mtwara mmeona na Lindi kwamba kila wilaya tulimtuma mtendaji wa chama kuja kuwasikiliza wananchi kwenye mashina yao. Kule kwenye mashina ndio kuna wanachama na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo haya mnayozungumza hapa, mimi ninazo changamoto zaidi ya 100 ambazo nimezipokea. Twendeni tukabadilike. Twendeni tukabadilike. Kazi ya maafisa ushirika ni kusimamia ushirika ili ufanye vizuri. Ushirika ukifanya vizuri ndio tija ambayo tumehitaji kwenye zaidi ya mara 83 inatekelezeka vizuri. Kwa mkoa wa Mtwara na mikoa mingine tunatarajia ndani ya wiki mbili zijazo tunafungua msimu wa korosho. Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Waziri, ndio mkoa ambao unazalisha korosho nyingi na bora Tanzania. Na ndio vurugu inakuwa hapo. Na mimi nitakuomba mwezi Novemba, sio mwezi Oktoba, kati ya tarehe 20 mpaka 15 ili uje uone shughuli za Mtwara. Sasa hivi hata ukija Mtwara unatembea tu kwa amani, kwa nini? Lakini kipindi hicho ndio utajua kwamba kazi ya maafisa ushirika ikoje.
Lakini mrajisi, nikuombe kwa upendeleo wa makusudi, hii mikoa ambayo inalima korosho, kwa mfano unaweza ukaenda wilaya kama Tandahimba ambayo ndio inaongoza kulima kuzalisha korosho nyingi Tanzania, ukawakuta maafisa ushirika watatu au wanne wana vyama zaidi 100 na kitu, watafanyaje kazi? Kitakachofanyika, afisa ushirika yule ataandika tu na kutoa maelekezo, hata kwenda kwenye vyama vya ushirika kwa sababu ni vingi. Kwa hiyo mimi ni kuombe kwa mamlaka uliyokuwa nayo, muangalie basi vile vyama ambavyo vinakuwa, vile vyama ambavyo katika wilaya ambazo zina kazi ngumu sana, muongeze maafisa ushirika. Lakini hata pale mtakapoongeza maafisa ushirika, muongeze na vitenda kazi. Lakini kuna neno ambalo kwa sisi watu wa kusini tafsiri yake kidogo sio mzuri, sijui Brigadier General mwenyekiti wa bodi anaanza kulifahamu. Ukaimu huu. Unajua ukaimu nao una matatizo yake. Mtu akiwa kaimu mara kwa mara anashindwa kujiamini kutoa maamuzi kuliko akiwa kamili. Siku moja tulikuwa katika wiki ya ushirika tulifanya pale Dodoma. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Tulizungumza hilo jambo. Nashukuru aliliona akaliweka sawa. Hawa watu wanavyokaimu mara kwa mara, ukiwauliza jambo anasema mimi ni kaimu. Kwa hiyo utaliangalia kwa mamlaka yako mrajisi na Mheshimiwa Waziri kuona wale ambao wana uwezo kutoka katika nafasi moja ya ukaimu kuwa wenyewe wahusika, basi we hivyo, ili tuweze kuwauliza moja kwa moja kwa nini mmekosea hiki kitu. Ushirika, ndugu na ushirika, 2020 wakati tunakwenda kwa wananchi kuomba ridhaa, tulieleza kwamba tutaongeza ajira kwa vijana, akina mama na watu wengine. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa Mtwara ajira sio ya kuomba, ajira ipo. Na Mheshimiwa Rais tulivyomuomba ametusaidia kutupa ajira kupitia bandari. Na nashukuru tumeongea ukiwa ofisini kwangu, na nashukuru umelipokea unalifanyia kazi, lakini naomba nikumbushe hilo. Mbunge wangu hapa Mtwara mjini amegusia kwamba tunaweza tukawa na ajira ya watu 6,000. 6,000 ni ndogo sana. Nataka nitoe takwimu ndogo sana ambao utakuta watu zaidi ya 20,000 na kitu. Wale ambao wanafanya kazi kuteremsha yale magunia kutoka kwenye magari, hapa gari ambazo zinafanya kazi kwa siku zaidi ya gari 300 ambazo zinashusha na kupakia, idadi yake ni zaidi ya hiyo aliyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini kuna watu ambao ukienda leo ule ukando ule wa bandari ile, maeneo yale yote yamepimwa, mabanda zaidi ya 6,000, wale kina mamalishe, zile ni ajira. Kuna vijana ambao tayari wamejiajiri kwenye bodaboda kusafirisha watu, ni ajira. Nyumba za kulala wageni, kila eneo ni ajira. Kwa hiyo kuto kufanya kazi ile bandari, tuna athari kuu mbili. Moja, serikali ya Chama cha Mapinduzi imepeleka bilioni 157 na bandari imekamilika. Isipofanya kazi. Lakini la pili, ikikosa kufanya kazi tunakosa ajira zaidi ya watu 25,000. Tutawapeleka wapi? Lakini la tatu, kwa nini isifanye kazi? Nitoe wito, kama kweli kuna mtu anathubutu angalau hata kwa ukucha tu kuharibu ule mpango, aache. Chama cha Mapinduzi hakitakubali. Tutaielekeza serikali. CCM oye! Ushirika. Leo naongea kwa upole sana ili mnielewe sana. Jambo hili ni kubwa sana. Hata pale tulivyomshauri Mheshimiwa Rais kwamba bandari ifanye, tunataka pesa ukarabati bandari, zikaja. Tunaomba bandari ifanye kazi, akasema ndio. Tulikuwa na lengo kubwa kwamba Chama cha Mapinduzi wanataka tuboreshe ajira. Lakini leo tarehe 20 leo mwezi wa 9, hata dalili ya mkokoteni pale bandarini hamna. Ni hatari.
La mwisho, ndugu zangu wale ambao mnatoka kwenye korosho, naamini wote mlioalikwa hapa mnatoka kwenye korosho. Na kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Waziri, mimi nilipata bahati kipindi cha serikali ya awamu ya 4 nilikuwa kwenye bodi ya korosho. Na nilipofika pale nilipewa kazi ya Mnyamwezi. Nilipewa kamati ya uendelezaji wa zao la korosho na nikawa mwenyekiti. Hizi wilaya unazoziona leo zina mikorosho mingi, mimi ndio nilipita nagawa. Nilipewa wilaya 21. Kazi ya zile wilaya ni kuzalisha zile korosho, kuongeza uzalishaji wa korosho. Nafahamu korosho ikoje. Yaani kuna maeneo utanidanganya, lakini kwenye korosho usinidanganye. Na inapofikia swala la korosho, yani kama rangi inabadilika ukinidanganya. Na ndio maana ulipokuja Mheshimiwa Waziri nikwambia kwamba nitakupa kila aina ya msaada kuhusu korosho mkoani kwangu. Hata kama sisimizi atatorosha nitakwambia. Naifahamu sana korosho. Na inaniumiza sana kuona mtu anayehujumu korosho. Inaniuma sana kuona mtu anahujumu ajira inayotokana na korosho. Inaniuma sana kuona mtu anahujumu serikali ambayo imetoa pesa kwa ajili ya kuboresha korosho. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 60 na kitu bure kwenye pembejeo. Hivi imefanya masihara? Serikali inajua kwamba kwa nini tumefanya hivyo. Kwa hiyo sisi ambao tumepewa mamlaka tuwe imara kusimamia hilo jambo. Mbinu nyingi sana zinafanyika kipindi hiki cha msimu wa korosho. Niwaombe kama nilivyoeleza mwanzoni, Chama cha Mapinduzi hasa awamu hii ya 6 inafuatilia mguu kwa mguu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, serikali hii inafanya kazi kwa kalamu. Ninyi wasomi mnafahamu mtu anayefanya kazi kwa kalamu hatari yake. Usije ukaingia katika hiyo kalamu. Kawajibike nafasi ya kipande ulichopewa kusimamia zao lolote lile, iwe korosho, pamba, nini. Lakini mimi nazungumzia korosho kwa sababu ndio eneo ambalo nimepewa kusimamia upande wa chama. Ushirika, Mheshimiwa Waziri, niliona nifikishe ujumbe kwa wana mafunzo hawa ili wajue kwamba chama kinafahamu na chama kinawategemeeni, kwa sababu ninyi ndio duka lenu, duka letu, kwa sababu tumetaja mara 80 na kitu kwenye kitabu cha ilani. Na nimekiacha kwenye gari, maana wengine hata ilani hawajui rangi yake, ningeonyesha. Lakini nimekuja na katiba tu ambayo ndo mama wa ilani. CCM oye! Asanteni sana kunisikiliza.